Kuna swala moja mama ameweza kulizungumzia kwamba ndoa ni kitu muhimu sana na haiwezekani kwamba katika muda mfupi tu ndoa iweze kuvunjika, kumaanisha kwamba kuna maadili yamepotoka aidha kwa upande wa mwanamume ama upande wa mwanamke. Lakini mimi nichangie kwa hili Kamche, kuna sindano ambayo ni mwiba na ni dawa. Leo hii sindano ambayo ni mwiba ni dawa Kamche, ya umma ukidungwa nayo ashakumsisi matusi kwenye kalio, sawa? Sembuse mwiba ule ambao umetoka juu ya mkunazi, umetoka juu ya seng'eng'e, umetoka sijui juu ya nini. Mimi nitasema hivi, ndoa nzuri ni ile ambayo ina misukosuko, sawa? Hiyo ni ndoa nzuri,
Nzuri tamu,
Misukosuko ipite na huku nyuma ikienda.
kwa sababu Kamche siku zote hata wewe hapa kazini jiangalie, kama hausemwi hakuna kitu wafanya.
ni kweli utiwe mitihani
Lazima usemwe mahali fulani, kuna kitu wafanya, kuna impact wafanya. Lakini nikimaanisha hivyo simaanishi kwamba basi tu create ama sisi ndio tuje na ile misuko.
Tuitengeneze ile
Mimi nakubaliana na babu kasema vizuri, kuna wakati ambapo ule uvumilivu na kushinda, ndio tuambiwa kila siku, jamani, ndoa ni ustamilivu, ni uvumilivu, lakini si kila siku anisondoga wewe, mimi mvumilie tu, nitafika mahali ukutani nitaacha. Kwa hiyo Kamche, mimi nikiona miba inidunga sana, acha wewe yeka kwenye moto, mimi naibobota sasa.
Ni kweli Rashidi amekuja vile, lakini Kamche tuangalie dunia sasa. Si wanawake tuko wengi sana. Unajua kila ukiwa ndani ya ndoa si kitu cha mzaa. Ni lazima hata wewe ujiulize, natoka hapa nenda wapi? Kila leo kuwa na hilo swali na uwe na majibu, utakuwa mke mzuri sana. Na namwacha huyu kwa sababu ya nini? Mbona ule amestahimili? Wacha mimi kabla sijafunua kinywa changu cha kumwongelesha mume wangu habari ya vile vitu kwa navyo, kabla sijamuongelesha cha niongee na Mungu. Nimlilie Mungu na nimwambie Mungu, nimefata vile wewe unavyotaka wewe, hakuna mwingine isipokuwa wewe peke yako, ni sizini. Leo hii mume wangu najistiri sizini, niko naye ndani ya nyumba, si unigeuzie? Unamwambia tena na roho ya imani kabisa, unamwambia nigeuzie, mimi nampenda na sitaki kuwa kahaba, sitaki kuwa leo niko huku kesho niko huku, nisaidie. Ambapo wewe ukimlilia Mungu hakuna kitu kile hakiwezekani.